Natumai uko vyema kabisa, buheri wa afya, ukiwa unaendelea kutufuatilia na kupata pia taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kukusogezea hatua kwa hatua. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa mbalimbali ambazo naendelea kukusogezea. Na moja taarifa ambazo ni kubwa kuliko ni juu ya ziara Rais wa Urusi Vladimir Putin ambayo anatarajia kuifanya huko nchini Korea Kaskazini hii leo. Na Putin ameahidi kujenga mfumo mbadala wa biashara na usalama na Korea Kaskazini ambayo haidhibitiwi na mataifa ya Magharibi. Katika barua iliyochapishwa na vyombo vya habari vya serikali ya Korea Kaskazini kuelekea ziara yake nchini humo, Putin pia ameiahidi Pyongyang msaada usio na shaka. Kiongozi huyo wa Urusi amesema nchi hizo mbili zimeimarisha uhusiano mzuri kwenye kipindi cha miaka 70 uliobuniwa na misingi ya usawa, kuheshimiana na uaminifu. Putin ameishukuru Korea Kaskazini kwa kuiunga mkono Urusi kwenye operesheni yake maalum ya kijeshi nchini Ukraine, na barua hiyo imechapishwa siku moja baada ya nchi hizo mbili kutangaza kuwa Putin ataitembelea Korea Kaskazini kwa mara ya kwanza katika muda wa miaka 24 kuanzia Jumanne. Mshauri wa sera za kigeni wa Putin, Yuri Ushakov, amesema Urusi na Korea Kaskazini huenda zikatia saini makubaliano ya ushirikiano wakati wa ziara hiyo itakayojumuisha masuala ya usalama kwa mwamba Putin. Vile vile rais wa Urusi Vladimir Putin hajaishi yako mambo mbalimbali ambayo ameweza kuyazungumza. Cha msingi na cha muhimu, mimi naendelea kukusogezea yale ambayo ameyazungumza. Anasema Marekani na satellite zake zimekuwa zikifanya kila wawezalo kuzidisha mzozo wa Ukraine waliozusha. Na mnukuu, anasema Marekani na satellite zake zinatangaza waziwazi kwamba lengo lao ni kuisababishia Urusi ushindi wa kimkakati. Putin alisisitiza wanafanya kila wawezalo kurefusha na kuzidisha mzozo wa Ukraine ambao wao wenyewe wameuchokoza kwa kuunga mkono na kuandaa mapinduzi ya kijeshi ya 2014 huko Kiev na vita vilivyofuata huko Donbas. Kulingana na Putin, Moscow iko wazi kwa mazungumzo ili kutatua masuala yaliyopo. Anasema Urusi daima imekuwa na itasalia wazi kwa mazungumzo sawa katika masuala yote, ikiwa ni pamoja na magumu zaidi. Nilisisitiza hili katika mkutano wangu wa hivi karibuni na wanadiplomasia wa Kirusi huko Moscow. Wapinzani wetu wakati huo huo wanaendelea kusambaza kwa serikali ya neo-Nazi ya Kiev pesa, silaha na habari za kijasusi, kuruhusu na kwa ufanisi kuhimiza matumizi ya silaha za kisasa za magharibi na vifaa vya kufanya mashambulizi kwenye eneo la Urusi kwa lengo la wazi, malengo ya kiraia katika visa vingi. Rais wa Urusi alilalamika. Wanatishia kutuma wanajeshi wao Ukraine. Zaidi ya hayo, wanajaribu kudhoofisha uchumi wa Urusi kwa vikwazo vipya zaidi na kuchochea mvutano wa kijamii na kisiasa ndani ya nchi. Putin alihitimisha kauli yake. Vilevile mwamba huyo alizungumzia pia juu ya mahusiano ya taifa la Urusi pamoja na taifa la Korea Kaskazini. Anasema Urusi, Korea Kaskazini zitajenga usanifu wa usalama wake. Anasema Urusi, Korea Kaskazini zitajenga usanifu wa usalama huko Eurasia kukabiliana na vikwazo vya Magharibi na kuanzisha mifumo huru ya miamala. Anasema tuko tayari kufanya kazi pamoja kwa karibu ili kuleta demokrasia zaidi na utulivu katika uhusiano wa kimataifa. Ili kufanya hivyo, tutaunda njia mbadala za biashara na makazi ya pande zote ambazo hazidhibitiwi na Magharibi. Kwa pamoja kupinga vikwazo visivyo halali vya upande mmoja na kuchagiza usanifu wa usawa, usalama usiogawanyika katika Eurasia. Putin alisema hivyo. Vile vile mwamba Putin ameongezea jambo lingine kwenye uhusiano wao huo na taifa la Korea Kaskazini. Anasema Urusi inathamini uungwaji mkono wa Korea Kaskazini kuhusu operation maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Na hayo yote ni kwenye makala yake ya Rodong Sinmun kwa Korea Kaskazini iliyochapishwa kwenye tovuti ya Kremlin, ambapo makala hiyo iliweza kufukunyua na kuangalia mambo mengi kwelikweli kuhusu mahusiano ya Korea Kaskazini na taifa la Urusi. Kumbuka, Korea Kaskazini ni mfuasi wa Urusi aliyejitolea na mwenye nia moja, tayari kukabiliana na azma ya nchi za Magharibi ya kuzuia uanzishwaji wa mfumo wa ulimwengu wa pande nyingi. Pyongyang daima imekuwa mfuasi wetu aliyejitolea na mwenye nia moja, tayari kukabiliana na tamaa ya Magharibi ya pamoja ya kuzuia kuibuka kwa utaratibu wa dunia wa pande nyingi unaoizingatia haki, kuheshimiana kwa mamlaka na kuzingatia maslahi ya kila mmoja. Putin alibainisha hivyo. Lakini vile vile mwamba Putin anasema tena kwamba nchi za magharibi zimeshindwa kuizuia au kuitenga Urusi. Haijalishi walijaribu sana, majaribio yao yote ya kudhibiti au kuitenga Urusi yameshindwa. Tunaendelea kwa kasi kujenga uwezo wetu wa kiuchumi, kuendeleza sekta yetu, teknolojia, miundombinu, sayansi, elimu na utamaduni. Putin, kumbuka, ana ziara ya kirafiki ya kitaifa katika mji mkuu wa Korea Kaskazini Pyongyang Juni 18 Jumanne hadi Juni 19 ambayo itakuwa Jumatano. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un alimwalika Putin kufanya ziara ya kurejea Urusi Septemba iliyopita, wakati rais wa Urusi alikubali mwaliko huo mara moja. Hali nzuri za ziara zimelingana. Kumbuka pia Putin alishawahi kumpa zawadi ya gari ambalo inadaiwa ina uwezo wa hali ya juu. Alimpa kiongozi huyo wa taifa la Korea Kaskazini Kim Jong Un, na Kim Jong Un bila wasiwasi gari lile alikwenda kulitumia na lipo katika ziara zake mpaka hivi sasa. Vile vile nikwambie ushirikiano kati ya Korea Kaskazini na Urusi unapanuka kila siku na umeanza kwa uthabiti kwenye njia ya maendeleo yenye pande nyingi. Gazeti la Rodong Sinmun limechapisha. Kwa mujibu wa makubaliano yaliyofikiwa na viongozi wa nchi hizo mbili, ushirikiano na mawasiliano kati ya pande hizo mbili unazidi kuimarika kila kukicha. Maendeleo yanafikiwa katika nyanja ya kiutendaji, jambo ambalo linaweza kuchangia utekelezaji wa maslahi ya wananchi wa nchi hizo mbili. Mabadilishano ya pande mbili katika ngazi zote yameongezeka. Ushirikiano katika maeneo mbalimbali unaimarishwa. Mahusiano ya jadi ya urafiki na ujirani mwema kati ya Urusi na Korea Kaskazini yameanza kwa uthabiti, upanuzi wa kina wa ushirikiano kutoka kwa urefu mpya, ambao kama msukumo mkubwa kwa watu wa nchi hizo mbili ambao wameinuka kujenga majimbo yenye nguvu. Tamaduni bora za urafiki wa Korea na Urusi na historia yake ndefu hutumika kama msingi thabiti wa maendeleo ya uhusiano wa nchi mbili, gazeti hilo liliandika. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Sasa tuende kando, mbali na ziara hiyo ya Putin huko kwenye taifa la Korea Kaskazini. Kwingineko ni kwamba uongozi mpya wa Umoja wa Ulaya utadumisha mkondo wake kuelekea kuendelea kwa mzozo nchini Ukraine na kukabiliana na Urusi, kinyume na matakwa ya wazungu wengi. Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban anasema akitoa maoni yake kuhusu matokeo ya mkutano usio rasmi wa Umoja wa Ulaya mjini Brussels. Anasema wanapuuza ukweli, wanapuuza matokeo ya uchaguzi wa Ulaya na wanapuuza matakwa ya watu wa Ulaya. Tusio wajinga, wataendelea kuunga mkono uhamiaji na watatuma pesa na silaha zaidi kwa vita kati ya Urusi na Ukraine, Orban alisema kwenye mitandao yake ya kijamii. Waziri mkuu alibainisha kuwa baada ya uchaguzi wa Juni 6 na 9 katika bunge la Ulaya, vyama vya kulia vimekuwa na nguvu, wakati wa kushoto na waliberali walipoteza nafasi zao. Walakini, aliendelea, badala ya kusikiliza maoni ya wapiga kura, wanasiasa kutoka kikundi kikubwa zaidi cha bunge la Ulaya, chama cha watu wa Ulaya, walijiunga na juhudi zao na wa kushoto na waliberali. Siku ya Jumatatu walifikia makubaliano na kusambaza kwenye ofisi za usimamizi wa Umoja wa Ulaya kati yao. Waziri mkuu ambaye alihudhuria mkutano huo mjini Brussels alisema, hatutashindwa na hilo, tutaunganisha juhudi za haki ya Ulaya na tutapigana na warasimu wanaotetea uhamiaji na vita, Orban alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile takribani nchi 8 ambazo ni washirika wa AU na nchi zinazogombea ziliunga mkono kifurushi cha zaidi cha vikwazo vya Umoja wa Ulaya dhidi ya uungaji mkono wa kijeshi wa Iran kwa Urusi. Huduma ya utekelezaji wa nje ya Ulaya imesema nchi zinazogombea ni Macedonia Kaskazini, Montenegro, Albania, Ukraine, Jamhuri ya Moldova na Bosnia, pamoja na nchi za EFTA, Iceland, Liechtenstein na Norway, wanachama wa eneo la kiuchumi la Ulaya, zinajipanga na uamuzi huu wa baraza. Watahakikisha kwamba sera zao za kitaifa zinapatana na baraza hili linalotekeleza uamuzi. Waraka huo uliweza kuonyesha hivyo. Vile vile nikupeleke kwenye uwanja wa kivita huko ambapo zipo taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri, na kubwa zaidi ni juu ya makamanda wa Ukraine ambao wamekuwa wakiongeza idadi ya vikundi vya mashambulizi katika mkoa wa Kharkov. Hiyo ni kwenye kujiandaa kwa shambulio fulani. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema, nikimnukuu, anasema kumekuwa na mwelekeo wa kujenga vikosi vya Ukraine na njia na kuandaa vikundi vya mashambulizi katika sekta nyingi kwenye mstari wa ushiriki kwenye mkoa wa Kharkov. Marochko anasema akitoa vyanzo vyake mwenyewe.
Amri ya Kiukraine ina uwezekano mkubwa wa kupanga kufanya operation sawa na upinzani wa 2023 ndani ya nchi, aliongeza. Kulingana na Marochko, kamanda mkuu wa Ukraine Alexander Syrskyi ndiye anayesimamia operesheni hiyo kwa pamoja na maafisa wa NATO. Vile vile, katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg amesema China inapaswa kuwajibishwa na iwapo itaendelea na mkondo wake wa kuiunga mkono Urusi. Stoltenberg ameishutumu China kwa kuzidisha mzozo kati ya Urusi na Ukraine kupitia kile maafisa wa Marekani wanachosema kuwa Beijing inaisaidia Urusi kwa kuipa vifaa vya kijeshi. China hata hivyo imetetea uhusiano wake na Moscow na kuzitaja ripoti za Marekani kama ni upotoshaji. China imekwenda mbali zaidi na kusema haitoi msaada wa silaha kwa pande yoyote kwenye mzozo kati ya Urusi na Ukraine, tofauti na inavyofanya Marekani na washirika wake wa Magharibi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.